Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Alion Mr. Right wa kwanza, Golden Girl akuwepo katika wale ambao waliwachagua, si ndio?
Yeah.
Katika wale ambao walikuja hapa, alizima taa. Mimi natamani
Ngoja kwanza. Hiyo samani naharibia utaratibu kidogo. Hiyo kuchagua hiyo mimi nimo simo hiyo.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja Dula.
Alia mtulize wewe.
Ila Dulla kwamba umechaguliwa na wewe unataka kusema na wewe
Hapa kazi kweli kweli.
Mimi Dokta, nataka utuambie yule ambaye alikuwa ni Golden Girl wa Oscar.
uchague. Na alikuwa ni Rose.
Rose.
Yeah.
Rose aliwasha hapo akazima.
Huyo ni alikuwa ni Golden Girl wa kwanza.
Yeah.
Yes, Mr. Right wa kwanza alivyokuja alimtaja Rose ndo amempenda.
Alimtaja Rose.
Yes. Rose umekosa bahati wewe. Na nilisema aliwasha taa mara ya kwanza, mara pili ndo akazima.
Akazima.
Dulla, wewe sio mgeni kwenye stage ya Mr. Right. Na kama sio mgeni unafahamu kabisa ukimwangalia mshikaji anayekuja huyu anatoboa ama atoboi. Hebu muangalie kwanza. Unahisi jamaa anatoboa atoboi?
Huo mwamba hapa.
Huyu mwamba.
Si mnajuaga mimi sio mnafiki. Mwanangu wewe nyamaza.
Dulla. Dulla.
Mwanangu bwana mimi sipendi, ananizoea sana bwana huyu bwana.
Mwache bwana. Mwache.
Mimi nakwambia ukweli kabisa. Kwa sababu mimi ukweli ndio wako unaniponza. Hata wimbo wangu huu ulioleta matatizo ni kwa sababu ni mimba ukweli mtupu. Mwanangu, kwa aina ya masista du naona hapa, mwanangu toboi. Na hata ikitokea ukapata yoyote ule, ya yoyote ukipata katika hao kwa hapa, changamoto lazima tu mtasumbuana. Yaani mnaweza mkaishia hapo nje kwenye geti. Sasa huyu hapa akwambia ukweli huyu. Tatizo sio wewe, tatizo aina ya wanawake walikuwa hapa.
Dula.
Na warembo walikuwa hapa.
Ya, kuna muda unakuta mwanaume tatizo, ila kwa hapa ninavyoona, dada ni wanyodoaji hao.
Ndo? Ndo nini?
Wa nini?
Yaani madem fulani, yani si ni masile queen fulani yani. Yaani I don't like you, unajua wale?
Sio wife material.
Okay.
Wale I don't like you wale ndio hao hapa.
Wewe tuachie warembo wetu Dulla. Unaona nataka kutuharibia Gara B.
Tupinge, tupinge.
Ngoja, pinga.
Tupinge, mimi nipo hapa.
Sipingi na wewe.
Okay. Hebu tuone anachokisema Dulla ndicho ambacho warembo pia wanakimaanisha. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
2, 1. Maneno yake sio msaafu jamani.
Mpigeni makofi Mr. Right number 1, number 2.
Nimezalilika.
Jamani, taa tatu amezipata.
Nimezalilika.
Umezalilika ndugu yangu.
Umezalilika vibaya.
Da?
Na hii ndio maana ukaa kwa kutulia.
Kaka nisamehe.
Safi. Bwana, mambo vipi bro?
Poa poa kaka.
Uko fresh eh?
Niko fresh kabisa.
Sio pale, sio tu pale. Kama zikupate vizuri kabisa. Okay, Dulla alisema kwamba hautoboi na umepata taa tatu mpaka hivi sasa, ikiwa ni ile first impression ilipokuwa mara ya kwanza tu. Wewe unaichukuliaje?
Mimi bwana najihusisha na uuzaji wa miwani.
Anasema
Msifanye.
Labda sijamsikia vizuri.
Acheni bwana.
Labda sijamsikia vizuri.
Gara B.
wewe ndio umeharibu.
Nani kakwambia umpe ruhusa Dulla kuongea?
Umemchanganya kaka wa watu. Tabia mbaya, muone.
Okay. Sikizane.
Nani kawaambia mumruhusu Dulla
Wewe.
Tusikilizane.
kuongea?
Alia, unasema?
Nani kawaambia mumruhusu Dulla kuongea?
Kwa hiyo Dulla ndo kasababisha haya.
Nani kawaambia?
Sasa Dulla anahusiana nini hapo?
Hajasikia vizuri.
Sijasikia vizuri.
Hujasikia vizuri eh?
Yeah. Unaweza
Umeulizwa wakati umeingia, yule kaka mwenye marasta pale amesema kwamba wewe hautotoboa, yani kwamba hutofanikiwa kuondoka na mrembo yoyote kati ya hawa 11 waliopo hapa.
kabisa.
Sasa Gara B anakuuliza, unaizungumzia, una kipi cha kuzungumza? Kwa sababu taa zimezimwa, umewashiwa taa tatu, kaumbuka yule. Una nini cha kumwambia? Ninyoshe kijana.
Mimi ninacho cha kuzungumza, Binafsi ninavyoamini kila mtu ana type yake. Kwa hiyo naweza nisivutiwe na huyu nikavutiwa na yule, naweza nisivutiwe na yule nikavutiwa na yule.
Pigeni makofi, pigeni makofi.
Woo!
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Bro, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right na kupata taa tatu, especially kupata taa ya Zarish, kupata taa ya Flora, bro, una kitu. Na nafikiri bila kupoteza muda tukufahamu basi. Wewe ni nani? Unashughulika na nini, vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni profile yake ya kwanza na inakwenda hewani sasa hivi. Karibu.
Kwa majina naitwa Paul Matara.
Okay.
Najihusisha na uuzaji wa miwani.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 29.
Una miaka 29, kabila gani wewe?
Mimi kabila langu ni mtu wa Mara, Mjita.
Tulieni audience.
Wewe ni Mjita.
Yes.
Bita ni Bita Mbara. Kwa hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Bita ni Bita. Kwa hapa Dar es Salaam naishi Tegeta.
Tegeta.
Okay.
Wazo, Tegeta Wazo.
Wazo kule. Okay, biashara yako ya miwani unaifanyia wapi?
Naifanyia Kariakoo, lakini pia niko na simduka.
Simduka.
Yeah.
Aha.
Nauza online.
What do you mean ukisema, huh?
Simduka.
Simduka online.
Simu duka, yani
What do you mean ukisema simu?
Yaani na biashara yangu naifanyia online na nje pia.
unauza kwenye simu?
Ah, oh, okay.
Okay, Kariakoo ni kwamba una
Ah, Simduka online.
Online.
ofisi au ni zile unakuwa umeweka kwenye nani
Ah.
Ni place.
tenga? Eh?
Press.
Una ofisi?
Hapana. Niko tu na press ambao sina frame.
Place tu unaweka zile, ni zile mnaekaga kama nani fulani hivi
Yes.
Yeah.
mnaweka.
Hivi Simduka ndo online eh?
Yeah, see, that's what he meant. Anatumia pia online.
Ah,
Yaani kwa online kama hivyo wateja online nakuwa na
Okay.
kwa
By the way,
deliver.
hiyo una page special kwa ajili ya miwani.
Yeah.
okay.
Okay. Sawa.
So hapa kwenye stage mara nyingi kama utojali, warembo wanapenda kujuaga kutokana na biashara unaofanya au kazi unaofanya, kipato chako. Yeah.
Kipato changu
Rate, yani range.
Hamna kwa mwezi shilingi ngapi?
Amna kwa mwezi, yani una uhakika wa kuingiza kiasi gani?
Tunakunja. Manake Dulla yeye alifanya show 3 milioni 10.
Huyo ni Dulla sasa. Mr. Right.
Wewe
kwa mwezi 250,000.
200,000. Pigeni makofi, iko vizuri.
Yeah.
Sawa.
Nice. Nice.
Yeah. Dulla Makabila. Mdogo wangu, mimi nakubali sana kwanza.
Hata mimi nakubali sana.
Au vipi eh?
Yeah, na nilifurahi kukuona kwenye engagement, ulipendeza sana.
Sawa. Najua.
Yeah, yani shughuli yote ukishakuwa wewe MC, alafu kibaya zaidi nikaona kuna hali ya pembeni, nikaona kweli watu walijipanga kweli kuninyoosha.
Okay. Kuna swali ambalo kabla sijalisahau ningependa kulifahamu, utufafanulie. Ulizungumza kuhusiana na swala la Zai kupika, kwamba hajui kupika. Yes. Hebu tuambie, ni kweli hajui kupika?
Mimi bwana, ili swali nakutana nalo mara nyingi sana. Mimi naomba nifanye niwaombe kitu kimoja. Mimi nitatoa 500,000, sawa eh?
500,000.
500,000 hiyo kwa ajili unahitaji watu wote wajue hapa ukweli.
Aha. Wajua kweli 500,000.
Ya, nitatoa 500,000 hata milioni kama itabidi, nategemea nitakuwa siku hiyo nikoje mazingira yangu ya hela.
Aha. Ndio. Ndio.
Sio tu nijibu nionekane hater, no. Ilete jiko la gesi, vilete vyombo, apike, watu wagawe sahani zao wale. Unataka nijibu? Nijibu tu nionekane mimi ni hater? Hapana.
Yaani kwamba wapike alafu waone chakula waseme kwamba
Wapike, kila mtu agawe chakula chake yale. Mfano unaona Lulu. Lulu bwana ana matatizo yake kibinadamu, hatukatai mambo ya akili kuingia na kutoka, ila swala zima la kupika Lulu anapika sana.
Ndio. Okay.
Mimi nilikuja kwake tena nilimkuta anapika siku ambayo hajaachwa, katishiwa kuachwa. Simeelewa, hadi kachanganyikiwa yuko sawa. Lakini msosi mzuri tulikula sisi, yani msosi tulifurahia sisi mpaka na wale mbwa wake. Lulu tisha sana mwanangu.
Lakini XDX
Kama nilivyowaambia, Fanya hivyo. Wewe jiko la gesi alikushindi. Kama umeleta madude yote haya, ushinde kwenda jiko la gesi hapo na vyombo. Watakupika si dakika 10 tu 20. Watu wale basi.
Hiyo 500,000 anaitoa kwa sababu gani?
Yaani 500,000 kwamba iko chakula kikitoka, yeye atatoa 500,000.
Malizia kikitoka kizuri.
Si ndio?
Afu wewe mnafiki wewe.
Kwa hiyo chakula kitoka kizuri unatoa 500,000. Na chakula cha aina gani labda?
Kwa hiyo kumbe Dulla dada watu anajua kupika, lakini akipiki chakula kikawa kizuri.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.